Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisha swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nitakupa faida zake na fadhila zake ambazo zinapatikana katika swala hii ya Mtume. Swala yenyewe ya Mtume inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi mattasalat al-uyun bin nadhari wa tazakharafati al-aradun bil matari wa hajja hajan wa atamara wa labba wa nahara wa tafa bil baiti wa qabbala al-hajar. Narudia tena sala ya Mtume: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi mattasalat al-uyun bin nadhari wa tazharafat al-araduna bil matari wa hajja hajin wa atamar wa labba wa nahara wa tafa bil baiti wa qabbala al-hajar. Narudia tena: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mattasalat al-uyun bin nadhari wa tazaharafat al-aradun bil matari wa hajja hajin wa atamar wa labba wa nahara wa tafa bil baiti wa qabbala al-hajar. Sala hii ya Mtume, miongoni mwa fadhila zake, Mtume anasema man qalaha khamsat marrat, mtu yoyote atakayesoma sala hii ya Mtume mara tano, basi kanat lahu fidaun minan nar, mtu huyo ataepushwa na moto. Ukisoma sala hii ya Mtume Muhammad mara tano tu kwa siku, basi Mtume anasema siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na moto wa Jahannam. Inshallah, soma sala hii ya Mtume mara tano tu kwa siku, ili Allah siku ya Kiyama akuepushe na moto wa Jahannam. Inshallah, na ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Soma swala hii ya Mtume mara tano tu kwa siku, ili Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama akuepushe na moto wa Jahannam. Tumombe Allah tufanye wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.